Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa awamu ya 4 Dr. Gharibu Bilali, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Dr. Joseph Sinde Warioba, Mheshimiwa Balozi wa China nchini Tanzania, Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mwakilishi wa kampuni ya Jinx, samani majina haya ngumu kidogo, Mheshimiwa Jiangsu Jigdu kutoka China, maafisa waandamizi kutoka ubalozi wa China, viongozi wa serikali mliohudhuria katika hafla hii, viongozi waandamizi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wanajumuiya wote wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mabibi na mabwana, habarini za asubuhi. Mheshimiwa Rais, kazi niliyopewa ni ndogo tu ya kukukaribisha wewe ili uweze kuzungumza na hafla hii. Lakini Mheshimiwa Rais, kabla ya kufanya hivyo, ningependa kuchukua nafasi hii kuungana na makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutoa shukrani za dhati kabisa kwako wewe kwa kuweza kufika katika hafla hii ya kuweza kuzindua ujenzi wa maktaba ya kisasa ambayo itajengwa. Mheshimiwa Rais, tunatambua kwamba hii ni ziara yako ya kwanza katika taasisi za elimu. Umefanya ziara nyingi sana za kupanga na za kushtukiza, lakini ulikuwa hujajitokeza kwenye sekta ya elimu. Kwa hiyo kwa kweli leo tunayo furaha kubwa sana na tuna hamu kubwa sana ya kusikiliza kwamba utatuambia kitu gani. Mheshimiwa Rais, nikiwa kama mwanataaluma na mzoefu katika fani ya takwimu za elimu, utafiti na upimaji wa maarifa, ninafahamu umuhimu wa kuwa na maktaba ya kisasa katika taasisi ya elimu ya juu kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na taasisi nyingine zote za elimu. Hivyo basi, Wizara yangu ya Elimu, Sayansi, Teknolojia inaukaribisha mradi huu kwa mikono miwili, na Mheshimiwa Rais nasema kwamba mradi huu umekuja kwa wakati mwafaka. Mradi huu umekuja kwa wakati mwafaka kwa sababu kipaumbele chetu kwenye sekta ya elimu katika serikali ya awamu ya 5 ni kuinua ubora wa elimu, jukumu ambalo Mheshimiwa Rais umenikabidhi nitekeleze, na ninakuhakikishia kwamba dhamana hii nitaifanya kwa uadilifu wa hali ya juu. Hivyo basi, tunaamini kwamba kuwepo kwa maktaba ya kisasa kutatoa fursa kwa vijana wetu kuweza kupata maarifa zaidi, maarifa mengi na mapya ambayo yanatokana na kusoma vitabu, majarida mbalimbali ambayo naamini maktaba hii haitaishia kuwa na majengo, lakini itasheheni vitabu na vitini mbalimbali ambavyo vitakuwa ni muhimu kwa ajili ya vijana hawa. Kwa hiyo ninaamini kwamba maktaba hii mpya inayo fursa kubwa ya kuchangia katika kuinua ubora wa elimu ambao unatokea, na hivyo basi wanachangia katika juhudi za serikali za kuhakikisha kwamba vijana wetu wanatoka wakiwa wameiva, wakiwa tayari kuchangia katika maendeleo la taifa yetu. Sio wanatoka tena wanakuja kazini wanaanza kujifunza. Vijana tunatoka mtoke hapa mkiwa mko tayari kulitumikia taifa, katika maana ya kwamba muwe na maarifa, mtoe mchango katika taifa letu. Kwa hiyo basi naomba niseme tu kwamba wizara yangu inashukuru sana na kuwapongeza wote ambao wameshiriki katika kufanikisha kuweza kupatikana kwa mradi huu. Na mimi niseme tu kwamba kama wizara tutafuatilia kwa karibu kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika kwa wakati na kwa ubora unaotakiwa. Mheshimiwa Rais, leo sio siku yangu. Kama nilivyosema, wanajumuiya hawa wa Chuo Kikuu wana hamu sana ya kukusikiliza, na hivyo basi naomba nisipoteze muda ili uweze kukata kiu yao, uweze kuzungumza nao, waweze kusikia ni yapi ambayo ungependa kuzungumza nao katika siku hii muhimu ambayo umezindua ujenzi wa maktaba ya kisasa. Hivyo basi, kwa heshima na taazima, Mheshimiwa Rais, naomba nikukaribishe ili uweze kutoa hotuba yako, uzungumze na wanajumuiya wa Chuo Kikuu. Karibu sana Mheshimiwa Rais.